Mungu aliyekuita yeye ni mwaminifu. Mungu aliyekukomboa yeye ni mwaminifu. Lazima ndoto zako zitatimia, lazima ndoto zako zitatimia. Hakujalishi ni nani amesimama mbele yako, anasema hautaendelea. Wakati Mungu anaingia, anakuja kurejesha mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Ezekiel alitumwa, aliambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu akiwatoa mahali pale, mtajua yeye ndiye Mungu wenu, mtajua ni Mungu amewafanyia, mtajua ni Mungu amewatoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, mpendwa, wacha kuinama, mpendwa, wacha kutazama yale hali unapitia, wacha kuangalia umetoka wapi, wacha kuangalia background yako. Nataka umtazame Yesu. Kama yeye alifufuka, acha wewe, lazima Mungu atatenda mambo yako, lazima atafufua mambo yako, lazima ataondoa, atakutoa kwa hizo kaburi ulizowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anafungua haya mambo, jambo la pili Mungu atafanya, He brings a new life and a revival in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anatutoa kwa kaburi, hatutoi tu atuache hivyo. Wakati Mungu anatutoa, anakuja anatupea mwanzo mpya, anakuja anatupea ufufuo, anakuja anatubadilishia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutoa kwa kaburi, hata kutoa ukae tu hivi, lazima kutakuwa na mabadiliko, lazima watu watashuhudia ya kwamba huyu ni Mungu ametenda. Lazima watu wataona mkono wa Bwana, lazima watu watasema na kweli Mungu amefanyiwa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu anatutoa kwa kaburi, anatuchukua, anatupea maisha mapya. Kule tulikuwa tumeparara, kule tulikuwa tumechanganyikiwa, kule tulikuwa tumefika mwisho. Mungu anatupea mwanzo mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo nataka uwe na imani na Mungu ya kwamba Mungu akikutoa pale hautabaki vile tena. Jina la Bwana litukuzwe. Na wapendwa, wakati Mungu ameanza kufanya kazi yake, lazima kuwe na watu watatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ameanza kufanya kazi kwa maisha yako, lazima watu wataona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati wale watu walitolewa pale, Mungu alisema aliwatoa na akawatoa kabisa, ya kwamba lazima wangejulikana kuna Mungu amewatoa mahali pale. Jambo la tatu, nataka kusema hivi ya kwamba hakuna kitu kimevunjika kiko kama kitu, hakuna kitu Mungu hawezi badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo unaona ni magumu, na Biblia inasema all things are possible with God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mahali unaona kama hakuwezekani, hakuna jambo gumu mbele za Bwana. Hakuna jambo linaweza shinda Mungu wetu. Hilo unaona kama limekushinda, hilo unaona kama huwezi, nataka kukuambia Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, wakati mtu akifikiria mambo ya kaburi, unajua sisi kuna watu wameshaienda kwa mochari ile watu hawakagwi vizuri, ama unaenda mahali watu wanachipuliwa, kumesemekana kumekuwa na mvurutano, kaburi lazima ichipuliwe, huyo mtu atolewe. Wale watu wanakuanga hapo wanajua ile harufu inatokanga pale, haitoki harufu nzuri.
Wapendwa, wakati tuko katika kaburi, hatutatoa harufu nzuri, hatutatoa manukato mazuri. Watu wakituangalia wanaona watu wananuka, watu wakituangalia wanaona watu wameisha, wanaona watu wameparara, wameona watu wamefungwa masikio, wanaona watu wamefungwa mdomo, kwa sababu wako pale kwa kaburi. Lakini wakati Mungu anatutoa, tunaanza kusikia kutoka mbinguni, tunaanza kushuhudia, kuongea vile Mungu amefanya. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, ukiwa kwa kaburi hauwezi enda kuencourage mtu. Ukiwa kwa kaburi hauwezi enda kuambia mtu kuna Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Sisi kuna wakati tulikuwa tunauliza, sasa tunaenda kuhubiria watu tuwaambie Mungu anafanyaga na sisi venye tuko. Bwana asifiwe. Kama wewe hujaifika hapo, sijui. Sisi tumeshaifika hapo. Unajipata wewe unahubiri, lakini unashindwa, je, ninaambia watu, lakini wakinitazama na huku nyuma, ile maisha wanaona ninakaa, ile kuparara nimeparara, unashindwa, nitawaambia kweli Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umewekwa katika kaburi, hakuna mtu anaweza kukusikia ukiwa kwa kaburi, kwa sababu kaburi kuna mikono kilindi, hauwezi ongea. Bwana asifiwe. Lakini the time Mungu amekuja kwa maisha yako, the time Mungu amebadilisha hiyo hali, unaweza kuwa na ushuhuda mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So hebu tumtazame Bwana. Na nilikuwa na tafakari nikaona Yesu wakati alifufuka alienda mbinguni na akakaa kwa mkono wa kulia wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alifufuka alienda kutafutwa na watu, na wakaenda wakapata hayuko kwa kaburi. Nimekuja kukuambia hivi, watu watakutafuta mahali wamekuzoea, lakini hawatakupata pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakifikiria uko pale pale tu, watapata Mungu alikutoa kwa kaburi, amekupeleka mahali pengine. Wale watu wanasema hautaendelea, wakifikiria walikuzika na umeisha, watapata ulitolewa pale. Wakikuja kukuangalia hauko pale, kwa sababu Yesu alikutoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamejawa na machozi, jamii zimejawa na machozi, kwa sababu kuna watu waliwaendea, kuna watu walizika jamii, kuna watu walizika watoto wetu. Lakini wakati Mungu atakuja, hao watu wakifikiria ni kuisha walitumaliza, Mungu akikuja, watakuja waangalie, wapate hatuko pale. Kama vile Yesu, watu walienda kumtafuta kwa kaburi, wakapata hayuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu ameanza kufanya kazi, yeye hasaidiwi na yeye haangalii background yako, yeye haangalii wale wamekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akianza kufanya kazi, ni yeye anafanya. Jina la Bwana litukuzwe. Na jambo lingine nataka kusema, wakati mwingine tunapitia kwa hali, tumaini letu tunaona kama hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi, wakati Mungu anafanya kazi, hata kama unaona tumaini lako haliko, there is still hope. Praise God. There is still hope. In the book of Job, Biblia inasema ya kwamba wakati mti umekatwa, Unakaanga kama hauna matumaini tena kwa sababu umekatwa. Lakini jambo moja, mti ukikatwa mizizi bado inakuanga. Kwa hivyo wakati umekatwa, wakati unaona kama matumaini yako haiko, kuna mzizi bado uko pale. Wakati Mungu neema yake itashuka, utachipuka tena. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu si kumalizwa umemaliza, ni ya kwamba umewekwa pale, waangalia wanaona umeisha, lakini Mungu anajua there is still hope, ya kwamba haujaisha, ya kwamba haujamalizika. Nikiipata neema yako utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba there is still hope. Praise God. Endelea kumtumainia Bwana. Jambo hilo lingine nataka kusema ni ya kwamba your future is not finished. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hata kama mambo imekaa namna gani, wakati huu wa Easter nataka kukuambia ya kwamba future yako haijaisha. Praise God. Na sisi kama wanadamu, wakati tunatazama na macho ya mwili, tunaonaga ni kama hakuna matumaini, tunaona ni kama maisha yetu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia future yako bado haijaisha. There is still a destiny. Praise God. Kuna mahali Bwana amepurpose kukufikisha. Kuna mahali Bwana anataka ufike. Lazima uinuke na ujue ya kwamba mimi mambo yangu haijaisha. Sijafika kwa destiny yangu, sijafika mahali Bwana anataka. Kwa hivyo mimi sitakaa pale, sitakufa moyo, lazima ning'ang'ane nifike mahali Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine nitasema wapendwa, ni ya kwamba zile nguvu zilikuwa zinafanya kazi wakati wa Yesu, hata saa hii hizo nguvu zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifukie mkono hivi. Amen. Zile nguvu zilizokuwa zinakomboa watu, zilipokuwa zinapewa wana wa Israeli maana, hata saa hii hizo nguvu Bwana ako nazo, ya kwamba hizo nguvu zitafanya mambo kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usifike mahali ujiulize ya kwamba itatokelezea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuna nguvu kwa msalaba, kuna nguvu kwa Bwana, na hizo nguvu zitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu zitabadilisha hali yako. Hizo nguvu zitakuinua tena. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati huu tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, ni vizuri ndani ya mioyo yetu tuambie Bwana, tunataka atuumbe upya, tunataka arejeshe mambo yetu, ile kibali ilichopotea, ile kibali ilichoibiwa na mwovu shetani. Let God restore. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aturejeshe zile baraka zilipotea. Mungu aturejeshe. Jina la Bwana litukuzwe. Ile kazi yako unaona kama imeanza kudidimia, kuna Mungu anaweza kuirejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni jukumu letu la kujua ya kwamba Mungu anasema ako na atafanya mambo. Mungu anasema atatutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hivi, chapter verse 14.
And shall put my spirit in you, and you shall live, and I shall place you in your own land. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ametutoa kwa mambo yale tumezikwa, kwa yale kaburi tumewekwa, Biblia inasema Roho wake atakuwa juu yetu na tutaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Siambia huyo mwingine lazima uishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huu sio mwisho wako, lazima tuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba akasema atakuweka in your land, atakuweka kwa baraka zako. Bwana asifiwe. Wakati Mungu atakutoa pale, mpendwa, atakuweka kwa baraka zako, atakuposition where your blessing is. Praise God. Kwa hivyo Mungu hatakutoa kwa kaburi akuache tu, anakutoa kwa kaburi afanye uishi, after kuishi akuposition where your blessing is. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tumezunguka sana tukijiuliza tutatokelezea wapi? Bwana Yesu asifiwe. This is our time. Mungu atuweke where we belong. Bwana asifiwe. Na Biblia huwa inasema Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Na hiyo mipango lazima itatimia kwa maisha yetu. Mungu amepanga uishi maisha mazuri. Mungu amepanga ukae maisha mema. Hivyo ndivyo Mungu atafanya. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba Mungu anapokutoa, Ngai aragũtwara irathimo-inĩ ciaku mpendwa. Bwana asifiwe. Anakushikanisha na baraka zako, anakushikanisha na walio na msaada wako, anakushikanisha na wale wako na utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Anakushikanisha na wale wanafaa kuinua maisha yako. Kwa hivyo hata kuweka pale tu, hata kuacha tu, lazima alete yule aliye na utajiri wako maishani mwako. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu Mungu anakuanga ameweka wakiwa destiny helpers wetu. Bwana asifiwe. Wakiwa Miriam amewekwa pale ndio akuvukishe kwa kiwango ingine. Lazima hao watu Mungu akaanze kukuconnect nao. Wale kwa mahali yako, Mungu aanze kuwaleta kwa maisha yako. Mungu aanze kuwatuma, Mungu aanze kuwasumbua. Lazima muende kwa mtu fulani, lazima mpelekee baraka zake, kwa sababu Mungu lazima akupossession to your blessing. Bwana asifiwe. Cikoerwo gũkorwo ũkĩhoya ũcikanicwo na mũndũ wa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Ukonektiwe na ule mtu anafaa kwa maisha yako. Praise God. Hebu tutamani ndani ya mioyo yetu ya kwamba Mungu, na ile ombi lako nao, Mungu umenitoa kwa kaburi, Bwana ni connect na baraka zangu, sitakaa hivi tena. Mungu ni connect na baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu mpendwa. Na mwimbaji aliimba akasema, alichoahidi atatenda, atatenda. Kama Mungu alikuahidi atakuinua, mpendwa, Mungu ako na uwezo wa kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Praise God. Kama vile Reverend huwa anatutolea ushuhuda, yeye alikuwaga na maono ya kukuja Thika Road na akawa na covenant na Mungu ya kwamba Mungu, nataka unipe Thika Road nikujengee madhabahu. Bwana asifiwe.
Praise God. Akiwa rukaruka alikuwa kwa kaburi, hangejulikana vizuri, watu hawangekuja pale, lakini hapa ametutolea ushuhuda. Wachungaji wamekuwa wakikuja hapa, watu wamekuja wakikuja hapa, kwa sababu kuna kaburi alitolewa, akakuja akawekwa mahali panapofaa. Bwana asifiwe. Hakuachiwa tu kwa sababu ya hakuachwa tu rukaruka. Hata kama alipitia hiyo hali, aliwekwa pale, alafu Mungu akakuja akampossession Thika Roysambu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wakati Mungu anataka kukutoa, wakati umeagree na Mungu, wakati unajua Mungu wako ako na nguvu, lazima uamini ya kwamba Mungu atanipossession where I want to be. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu kuna mahali tunaweza kaa tujipate tunaishi maisha ya kulia. Bwana asifiwe. Mimi saa hii hata naambiaga pastor, mimi nikiambiwa nirudi Kamae siwezi, siwezi. Bwana asifiwe. Ile uchungu nilipitia Kamae, ile machozi nililia Kamae, ile njaa nilihisi nikiwa Kamae, siwezi rudi. Na hebu niwaambie siri moja, aki ile time Mungu atakwambia fanya kitu, fanya. Wacha kubishana na Mungu. Mungu anamwambia akikwambia toka mahali fulani, akitoka anajua baraka zako ziko wapi. Bwana asifiwe. Sisi Mungu kuna wakati alituambia hawezi tubarikia Kamae. Kuna mahali Mungu anaangaliaga, anaona hata ukikaa hapo, hata ushinde ukilia, si ati Mungu hasikii, lakini hawezi kukupea baraka zake ukiwa hapo. Na hiyo ni kaburi. Shetani ana shida akikwambia, sasa mnaenda wapi? Utawezana na hiyo maisha ya zima? Umezoea rugaruga. Amen. Umezoea rugaruga. Kwa hivyo unaona haki nikitoka hapa nitaisha. Huwezi. Eh? Bwana asifiwe. Lakini Mungu wakati umechukua hatua na umekubali kusikia, lazima Mungu atakutoa pale akupeleke mahali anataka. Juzi nikiwa peke yangu nilifikiria mambo ya Mungu mpaka nikajiambia ningekuwa najua mbele. Bwana asifiwe. Kumbe kutii Mungu kuna baraka zake. Bwana asifiwe. Jambo lingine, sisi kama wanadamu wakati tumeenda mahali tunafikiriaga mambo itacheje hapo hapo. Bwana asifiwe. Ni kweli Mungu amekuamrisha toka rugaruga siku, lakini si ati ukitoka mambo itacheji hapo hapo, bado kuna kasafari. Bwana asifiwe. Na ukitoka, jambo la kwanza Mungu ameona umetii. Yeah. Bwana asifiwe. Mimi ile maisha nilikaa Kamae sijaikaa. Bwana asifiwe. Mimi sijaikaa hiyo maisha mpaka kaguo kujibaia ilikuwa stress. Yeah. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tumewekwa kwa kaburi ya Kamae, tulikuwa tumezikwa pale, lakini wakati sauti ya Bwana ilinena na tukatii, Mungu akatutoa pale. Mungu ananenaga tu katika hiyo situation, hanyamazangi, anakunenea tu katika hiyo hali.
Sasa jukumu ni lako, chukua hatua. Bwana asifiwe. Unaona hata saa hii tunakuja maybe church, unaangalia unaona, kwani tena kunaenda aje? Hapana, kuna kazi Bwana anafanya behind the scene. Bwana asifiwe. Na kile kitu kitachibuka hapa, watu watashangaa. Bwana asifiwe. Reverend, kuna wakati mambo itachipuka hapa. Bwana asifiwe. Ujiulize, saa hiyo ndio mtu anaulizaga na nini nilikuwa nafanya na huko. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa sababu Mungu anajua vile anafanyanga kazi, na Mungu hafanyangi kama mwanadamu. Yeye anajua vile anafanya kazi yake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nataka kukuambia hivi, hata kama uko katika hiyo kaburi, kubali kusikia vile Bwana anasema. Kama anakuamurisha chukua hatua sasa, fanya jambo, jua Mungu anataka kukutoa kwa hiyo kaburi. Na nimesema Mungu akikutoa, anakutoa na anafanya uishi. Anafanya wale walikuwa wamesema umeisha, wanaona tena unaendelea. Si kuna wachungaji wengi sana walisema Reverend sasa ameisha. Wale walikuwa wanamuona rugaruga walisema sasa hata ameisha. Lakini kuna watu wanatoanga ushuhuda, kuna Mungu wa Reverend. Kwa sababu Mungu alimtoa kwa kaburi ya rugaruga. Hapo hangeenea, hapo hangepanuka, hapo hangeguza, hangekuwa anafanya vile anataka. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa katika kaburi, lakini wakati alitoka pale, wakati Mungu aliamua sasa ni mimi na wewe, lazima nikutoe, alimtoa na akamwelekeza mahali anataka. Kwa hivyo Mungu akikutoa kwa kaburi, anakuelekeza anataka uwe wapi. Hakutoaji tu akutoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni jukumu letu tujue hata siku ya leo vile Yesu alifufuka alitolewa kwa kaburi, hata sisi tutatolewa kwa kaburi. Jamii zetu zitatolewa kwa kaburi, watoto wetu watatolewa kwa kaburi. Kule walizikwa, wakaambiwa wataishi maisha ya pombe, wakaambiwa wataishi maisha ya kung'ang'ana. Mungu atawatoa kwa kaburi, Mungu atawatoa kwa kaburi na afanye waishi tena, kwa sababu wakati tuko kwa kaburi ni kuisha tunaishanga, lakini wakati umetolewa kwa kaburi unaishi tena. Jina la Bwana litukuzwe. Unakuwa na matumaini tena, unakuwa na mwangaza tena, unaacha kunuka, watu wanaanza kukutamani, watu wanaanza kukuja karibu na wewe kwa sababu umetolewa kwa kaburi. Au unapeleka, watu wanaanza kukupenda, au unaonekana, watu wanaanza kukuona. Jina la Bwana litukuzwe kwa sababu umetolewa pale. Bwana asifiwe. Watu ulikuwa unawapigia simu naangalia ni Mama Mwangi. Wachana na huyu, najua ni pesa nataka. Amen. Lakini wakati Mungu amekutoa, watu ndio wanaanza kukutafuta, wanataka kulinganishwa na wewe, kwa sababu kuna utukufu wa Bwana, kwa sababu kuna baraka za Bwana, kwa sababu kuna ushindi wa Bwana. Lazima watu watakutafuta. Wale walisema hautaendelea, wataanza kukutafuta, wataanza kusema tunataka kuona Mama Mwangi, tunataka kulinganishwa na yeye. Kama ni yeye amefika pale, hata sisi tunafika. Halo, kwa sababu Utaishi tena. Bwana asifiwe. Wale walisema watoto wako hawatasaidika. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ataingia kwa hayo maisha ya watoto wako, wataanza kuchipuka tena, waanze kupeana example. Hebu angalia watoto wa Mama Shiro. Kama ni watoto wa Mama Shiro wako hivyo, hata wangu watabadilika. Bwana asifiwe. Kama ni jamii ya Mama Shiro iko hivyo, hata wangu itaendelea. Kama ni watoto wa Mama Shiro wamebarikiwa, hata wangu watabarikiwa. Kama ni watoto wake wameokolewa, hata wangu wataokolewa, kwa sababu Mungu akitutoa, anatutoa na anaweka ushuhuda mpya. Bwana asifiwe. Juzi kuna mtu alitufurahisha sana, akakuja kwetu. Wakati alikuja alituangalia akasema, akaenda akaambia watu wengine, ndio walikuwa wanatuambia, akasema hii na Reverend, anamuitaga Reverend, aki amerudi kwa ile maisha yake tulikuwa tunamjua nayo. Lakini wakati tulikuwa Kamae hawakuwa wanataka kuitanishwa na sisi. Hata kuna wakati tulienda mazishi, mmoja akakuja kwa pastor akamsalimia akamwambia, Guy, pastor ni wewe, saa hii uko na utukufu. Naye pastor, hiyo sitaongea na Mike, alimwambia kwa hivyo saa hii naweza bariki mtu, enda utafute sadaka ulete nikubariki. Kwa sababu katika situation watu hutudharau na wanaona hatuwezi tokelezea, wanaona hatuwezi fanya kitu, wanaona hatuwezi wabariki. Lakini wakati Mungu ameanza kufanya kazi, wakasema, sasa ni wewe, hatukuwa tunaona kama unaweza tokea tena. Wapendwa, lazima tutokee tena. Mungu wetu ajulikane ni Mungu anayetenda. Bwana asifiwe. Haya itakuja ya kutumaliza, haya itakuja ya kufanya tusahaulike. Vile tutafanya ni kutii na kutembea na Bwana, watu utoe ushuhuda. Amen. Kwa hiyo usikufe moyo. Amen. Simama useme, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. Bwana asifiwe. Na nitachipuka tena. Tusimame kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati ulikuwa na marafiki wengi, lakini wakati waliona umeanza kupitia hali wakakuacha. Bwana asifiwe. Nakuja siku ya leo kukuambia, Mungu akikutoa mahali anakutoanga na anakuweka mahali pa juu. Bwana asifiwe. Nyota yako inaanza kuangaza, watu wanaanza kuona matendo ya Bwana. Nataka uchukue nafasi dakika moja ama mbili, ambia Bwana Mungu, naamini neno lako Bwana, nataka unitoe kwa ile kaburi nimekuwa wakati huu tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu. Mwambie Bwana, zile nguvu zilizomtoa Yesu kwa kaburi, siku ya leo zikutoe kwa kaburi katika jina la Yesu. Nena na Bwana, angalia, ambia Bwana, kuna nguvu kwa msalaba, kuna nguvu zinafanya kazi, nahitaji hizo nguvu zikafanye kazi kwa maisha yangu, zikafanye kazi kwa jamii yangu, zikafanye kazi kwa watoto wangu katika jina la Yesu.
Bwana, tunakuamini siku ya leo Jehova, kama vile Yesu ulimtoa kwa kaburi kupitia nguvu zako, tunaomba nguvu zako Bwana zikatutoe kwa kaburi, hizi nguvu Bwana zikatutoe Bwana wa rehema, katika jina la Yesu. Wewe uliyemtoa mwanao Yesu Kristo, ninaomba